Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rais wa mawakili Tanganyika ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi amezidi kukazia kile ambacho alikizungumza hapo siku ya jana kuhusiana na kauli mbiu ya chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na kauli yao mbiu inayosema linda kura. Kitu ambacho kimemshangaza Boniface Mwabukusi ni kuhusiana na namna watakavyolinda kura. Nataka nikusomee kile ambacho Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kuhusiana na namna ya kulinda kura. Na nukuu, kulinda kura katika uchaguzi kwa kutegemea majabali, marungu na majambia bila katiba au sheria au kanuni na tume yenye uhuru wa kutosha ni sawasawa na kuwa na mlinzi kipofu kwenye ghala lako la dhahabu. Hapo usalama wa dhahabu zako ni kwa kudra za Mungu au huruma za kaka jambazi. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameweza kuzungumza katika mtandao wa Twitter au kuchapisha kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, huku kauli mbiu ya ACT Wazalendo wakisisitiza linda kura. Kanuni za uchaguzi mkuu huwa zinasema ukipiga kura hauruhusiwi kubaki eneo la kupigia kura, inabidi ukae kuanzia mita 200 toka kwenye kituo cha kura, yani sehemu kilipo kituo cha kura inabidi ukae mita 200. Lakini siku ya jana Boniface Mwabukusi alifunguka kwa urefu zaidi kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza siku ya leo. Leo alikuwa anakazia tu kwa kile ambacho alizungumza siku ya jana kwamba ACT Wazalendo wanahadaa wananchi kwamba watalindaje kura wakati sheria na kanuni za uchaguzi ziko wazi na haziwalindi vyama pinzani. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la comment section. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Tony. Tony anasema kulinda kura ni kuruhusu upigaji kura ufanyike kwa uwazi. Kura zinahesabiwa pale pale kituo cha kupiga kura mbele ya wapiga kura waliopo. Zoezi la kuhesabu kura litakapokuwa limefanyika, matokeo ya kura yatatangazwa pale kituoni. Hakuna cha kuficha kwenye uchaguzi. Lakini Musiba anasema Chadema washatoa mwelekeo wa kupita, shida ni sisi wananchi bado tunaelekea kule kule kwenye shimo na giza nene. Tuache tuendelee kuumia pole pole. Lakini Okomasu wanasema ACT mpaka sasa wana operation tatu. Ya kwanza okoa demokrasia, ya pili linda kura, ya tatu zote zimefeli. Shida yao kubwa ni ruzuku, wala sio kushinda, sio kushindana na CCM. Lakini Mchaga Asili anasema yani kusema utalinda kura kwa mfumo huu wa CCM ni sawa na umpeleke mkeo kwenye geto la Msela. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Boniface Mwabukusi kuhusiana na jinsi ya kulinda kura. Jina langu Diokeyo TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa katika channel hii, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.